Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, tunaingia katika maudhui moja muhimu sana, maudhui ambayo ina umuhimu mkubwa sana katika jamii, hususan katika jamii zetu za Kiislamu. Maudhui hii ni maudhui ya ndoa. Kwa hakika ndoa ni jengo limetajwa ndani ya Qur'ani tukufu, na Allah mtukufu ametuambia kwenye kitabu chake, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika ishara zake Allah mtukufu na katika dalili zake Allah mtukufu ni kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wake ili mtulizane kwao, na akajaalia baina yenu kuwepo mapenzi na urehemevu. Hakika katika hayo kuna ishara za wazi kwa watu wenye kufikiri. Allah mtukufu kwa hikma yake ametupendezesha na ametutaka tuoe, na akatuambia kwenye kitabu chake, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, na oweni wale ambao watapendwa na nafsi zenu, wale ambao mutawapenda, wale ambao taba lakum, mutawapenda katika nafsi zenu, wawili na watatu na wanne, na mkiogopa kufanya uadilifu basi mmoja. Kwa maana hiyo Uislamu ukafungua mlango wa kuoa, na asli hasa ni kuoa wawili au kuwa na wake watatu au kuwa na wake wanne. Ikiwa tena Muislamu anaogopea kuingia katika masala ya kushindwa kufanya uadilifu baina ya wake, basi hapo tena ndo anaoa mmoja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika sunna yake, an-nikahu min sunnati, ndoa ni katika sunna zangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, basi yoyote yule ambaye hatapendezeshwa na sunna yangu huyo si katika mimi. Na ikiwa ndoa ni katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Allah mtukufu ametuambia kwenye kitabu chake, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ikiwa nyinyi munampenda Allah mtukufu basi nifuateni mimi, atakupendeni Allah mtukufu na atakusameheni makosa yenu, na Allah mtukufu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Kwa maana hiyo Muislamu hatakiwi kuchukia sunna hii ya kuoa, bali anatakiwa ikiwa Allah mtukufu amemjaalia uwezo wa kuoa na aoe, kama alivyohimiza hayo Allah mtukufu, fankihu ma taba lakum minan nisa, na oweni wale ambao watapendwa na nafsi zenu katika wanawake wawili, watatu, wanne. Ikiwa mtaogopa kufanya uadilifu, basi hapo tena mtaoa mke mmoja. Ndugu zangu Waislamu, tukija katika suala hili la ndoa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kwamba lijengwe juu ya misingi ya uchamungu.
Kwa upande wa mume na kwa upande wa mke vile vile. Kwa upande wa mume ametuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun harid. Atakapokujieni yule ambaye mnaridhika naye dini yake na tabia zake, basi muozesheni. Ikiwa hamkufanya, itakuwa fitna katika hii ardhi na uharibifu mkubwa kabisa. Huu ni upande wa mume. Upande wa mke je? Upande wa mke anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunkihu almar'atu li arba'ati khisal au li arba'i khisal, mwanamke anaolewa kwa mambo manne: lijamaliha, kwa uzuri wake, walimaliha, na kwa mali yake, walihasabiha, na kwa ukoo wake, familia yake, walidiniha, na kwa dini yake. Fadhfar fadhfar bidhati dini taribat yadak, shinda kwa kupata mwanamke mwenye dini, itaneemeka mikono yako, kwa sababu mwanamke mwenye dini atajifunga kwa mujibu mafundisho ya dini, atajua zipi haki za mume wake atazitekeleza, na yapi ambayo hayafai kuingia katika mambo ya aliyoharamisha Allah mtukufu atajitenga nayo. Bila shaka nyumba hii itakayojengwa juu ya mume aliyekamata na dini na tabia njema na mke aliyejishika na dini yake vizuri, itakuwa ni chuo cha kutoa matunda mema, matunda ambayo jamii itajengeka kwa matunda hayo, nao ni watoto, kwa sababu ndoa matunda yake ni watoto, watoto ambao wataleleka katika uchamungu, watoto ambao watapata ruwaza njema kwa baba yao na mama yao, watoto ambao watatunzwa, watatunziwa haki zao na watafundishwa dini yao na watanyanyuka wakiwa ni wenye kuijenga jamii. Ndugu zangu Waislamu, ndoa ni jambo zuri kabisa, na mwenye kulifanya kwa kufuata amri za Allah mtukufu bila shaka yumo katika ibada na anapata thawabu katika hayo. Na kubwa zaidi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba hata mtu kumwendea mke wake anapata thawabu. Alisema mara moja kuambia masahaba, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kumwendea mmoja wenu mke wake basi anaandikiwa sadaqa. Hapo masahaba wakamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayati ahaduna shahwatahu wa yuktabu lahu fiha ajrun, ya Rasulullah, mmoja wetu anaendea matamanio yake kisha anaandikiwa ndani ya matamanio hayo malipo mema, thawabu. Basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, araaitum law wada'aha fi haramin ama kana alayhi fiha wizrun, munaonaje nyinyi kama atakwenda kuweka matamanio yake hayo katika haramu? Je, hatopata lawama? Hatopata madhambi? Kadhalika idh wada'aha fi halali kana lahu fiha ajrun, basi vile vile kwa kuyaweka kwake katika halali yake anapata yeye ndani yake malipo mema. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu anatutakia wepesi katika dini yake. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, anakutakieni Allah mtukufu mepesi wala hakutakieni uzito. Wallahi, watu masuala ya ndoa wameyafanya mazito wao wenyewe, wamejiwekea vitanzi na vizingiti vinawashinda kuvichupa. Matokeo yake vijana wanachelewa kuoa, watoto wa kike wanachelewa kuolewa, kwa sababu vizingiti vilivyowekwa ili kutimiza suala la ndoa ni vizingiti vizito.
Vizingiti tabu kuvivuka. Ndiyo, kuna mambo yameingizwa hayana asli katika sheria aslan. Sahaba Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu alioa, wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na habari, akamuona basi siku hiyo yuko na athari za ndoa, akamwambia nimeoa ya Rasulullah. Akamwambia je, umeoa mwanamke bikr au mwanamke thayyib? Akamwambia bikr. Akamwambia aulim walau bisha, fanya walima, fanya chakula cha kulisha watu japo kwa mbuzi mmoja. Mambo mepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja wa masahaba zake, iltamis walau khatama min hadid, tafuta kwa ajili ya mahari ya mwanamke huyu hata pete ya chuma natosheleza. Leo mahari imefanywa kubwa sana, inakuwa sasa si mahari ya kujenga mapenzi, bali ni mahari ya kumnunua mwanamke. Kizingiti kimoja kikubwa sana ni ukubwa wa mahari. Sasa ndugu zangu Waislamu, mahari imeshapatikana, njoo sasa katika kuitekeleza hiyo ndoa. Asli mtu akishafunga ndoa, ikishapatikana ijabu wal qabul, mahari imepatikana, ridha ya mwanamke anaolewa imepatikana, mashahidi wawili wamepatikana, walii wa mtoto wa kike yupo, ijabu wal qabul baina ya mume na walii wa mtoto wa kike au anayemwakilisha ishapatikana, kwamba kijana ameoa na ameozeshwa na mashahidi wameshuhudia, ameshamaliza. Pana chakula watu wanakula, mtu anachukua mke wake. Lakini leo kwanza kizingiti chingine kinawekwa kucheleweshwa mtu. Wewe umeshaoa, chakula ni halali yako, unawekewa kizingiti, unaambiwa chakula hichi hukili mpaka mwaka upite. Ndivyo kweli hivyo. Sayyid bin Musayyib katika mmoja wa matabiina wakubwa wa Madina alimuozesha binti yake kwa mmoja wa wanafunzi wake. Alipokushamaliza akafanya harakati zake, kufika usiku anakuwa nyumbani kwake, jioni anamkuta binti yake yupo nyumbani. Ikawa pale pale tayari akakumbuka kwamba huyu binti nimeshamuozesha leo. Akamwambia binti yake jitayarishe, akajitayarisha, akatoka naye moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kijana aliyemuoa. Akagonga mlango, alipofungua akamwingiza ndani yule mwanamke, akamwambia hadhihi amanatuna, hii hapa amana yetu, hii hapa amana yetu. Aliogopa kwamba mwanamke yule akaja akakaa nyumbani pale wakati mume wake ana haja naye, anamnyima yeye haki yake, atakwenda sema nini mbele ya Allah mtukufu? Leo hayo hayapo, tunaweka vizingiti. Sasa kizingiti hichi kinachowekwa hayo matayarisho ya harusi, sasa magharama yake mamilioni ya pesa au maelfu ya riali. Utakutia ile nguo ambayo mwanamke atavaa katika siku ya kuchukuliwa, gharama yake ni kubwa sana, na nguo yenyewe ni igizo kutoka kwa watu wasiokuwa Waislamu. Eti wameleta veli. Jamani, veli ni vazi lililojulikana katika Uislamu au ni vazi la kuiga kwa wasiokuwa Waislamu? Eti mwanamke baada ya kuchukuliwa na hijabu yake ya kisheria anachukuliwa amepambwa, akiwekwa harusi yule wa Kiislamu na harusi wa Kikristo, Majina yao na dini yao, basi atakayeambiwa je, hawa harusi yupo Kiislamu yupo Kikristo, ni shida kumtambua. Nguo ni zile zile, mapambo ni yale yale, na sihasha nywele zikawa wazi vile vile, kila kitu. Hebu tukamatane na dini yetu, tuyafanye mambo kwa mujibu wa sheria. Halafu sihasha leo ukawekewa sharti ya steji katika hoteli moja kubwa, au ukashurutishwa kufanya hema la maelfu ya riali ili eti kusherehekea na kufurahika. Wallahi, mitihani mikubwa sana kikweli, mitihani mikubwa sana. Na sihasha ikashurutishwa kwenda kulala katika hoteli ambayo hakuna uaminifu ndani yake aslan. Sihasha mke na mume wamelala, kumbe wanachukuliwa picha bila wenyewe kujua, na mengineyo mengine ambayo sheria imeashiria ishara kali sana, kwa sababu ni alama ya ubadhirifu wa mali, ni alama ya israfu. Na Allah mtukufu ametukataza kuwa na israfu katika matumizi, ametukataza kuwa na israfu katika matumizi, ndugu zangu Waislamu. Tabdhir. Allah mtukufu anatuambia kwenye kitabu chake, innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatini wa kana ash-shaytanu lirabbihi kafura, hakika wabadhirifu wamekuwa ni ndugu wa mashetani na shetani amekuwa ni mwingi wa ukafiri kwa muda wake. Hivi wewe unakubali Muislamu mu'min uliyekubali Uislamu kwa dini yako na imani kuwa pambo lako, ukakubali uwe ndugu wa shetani alikuwa mwingi wa ukafiri? Utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Tujiepushe ndugu zangu Waislamu. Ibadu Rahman, waja wema. Allah mtukufu anawataja kwenye kitabu chake kwa sifa zao, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao wanapotoa mali zao lam yusrifu, hawafanyi israfu, hawapindukii mipaka, walam yaqturu, wala hawabakhili tena, wanakuwa baina wakana baina dhalika qawama, wanakuwa baina hapo ni wenye kusimama vizuri, wenye kutumia vizuri mali. Neema ya Allah mtukufu, usifanyie israfu ndugu yangu Muislamu. Mambo mepesi tunayafanya mazito. Ndoa jambo jepesi kabisa, mahari imepatikana, watu wameridhiana, kijana na dini yake na tabia zake, mke ana dini yake vizuri, inaitishwa, inatayarishwa walima, chakula, watu wanakula, mtu anakabidhiwa mke, anakubali kama ni mke wake, amemkubali kwa mahari iliyokubalika baina yao. Wa aqalluhunna mahran aktharuhunna baraka, wale wenye mahari ndogo ni wenye baraka nyingi. Tunajenga nyumba, hatujengi ufahari. Unaweza kukuta leo nyumba kidhahiri inapendeza, lakini njoo ndani mitihani mitupu. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache tunamwomba Allah mtukufu atuongoze katika njia ya sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache tunaomba Allah mtukufu atupe taufiki katika anayoyaridhia hapa duniani ili aturidhie kesho akhira, na atuweke pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha bila tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.